Hapo hapo tulipiga story juzi kati hapa na mdada ambaye pia ni female upcoming artist, akadai kwamba hizi drama za wasanii, alikuwa anazungumzia za Alikiba na Shilole, jinsi ambavyo zinawaathiri nyie upcoming artist. Kinachoendelea kati ya Harmonize na Diamond na baadhi ya wasanii pia, hizi drama za hapa na pale zinawaathiri vipi wewe kwa mtazamo wako? Lakini pia ungepata nafasi ama dakika moja ya kuwashauri Diamond na Harmonize, ungewashauri kitu gani?
Yeah, ni alichokiongea mdada kama alikopo moyoni mwangu, kwa sababu na mimi kuna interview kadhaa nilifanya nyuma niliongelea hicho kitu. Of course ni kinatuharibia. Unajua sisi tunahitaji sikio la mashabiki na sisi watusikie kwamba na sisi tuna kitu tunataka tukilete. Umeona, unaweza ukaona posti vitu vyako viende, lakini wale A-list superstars musician, umeona wale wamebase sana kwenye kutengeneza tension muda wote. Mtu akikosa hata project anaongea neno ambalo litasumbua. Umeona? Sasa ile inakuwa inatuathiri sisi. Unaweza ukawa kesho unataka kutoa nyimbo yako, unasikia labda huku unasikia Sadala nani Diamond kaongea hivi na hivi na hivi na hivi, wanabishana na Harmonize, na wale wawili wakiongea, wale A-list musician Diamond, Alikiba, Harmonize wakiongea chochote ambacho kipo against each other kinateka mtandao siku tatu, siku nne, wiki. Umeona? Kwa hiyo unakuta wasanii wengine wanakuwa wanashindwa kufanya, yani kusonga mbele kwa sababu ya vitu kama hivyo. Nao sasa hivi wamebase sana kwenye vitu hivyo, especially sisi ambao still bado hatujafika hata ile list B. Umeona? Tunakuwa tunashindwa kwenda kutokana na nini? Sisi tunakosa mashabiki ambao wanaweza kusikiliza mziki, kwa sababu sasa hivi mziki sio mziki peke yake, mziki na makiki kiki haya madrama nini. Kwa hiyo unakuta sisi tunakosa zile drama ambazo zitafanya watu wakatuangalia. Kwa hiyo unakuta zinaharibu timing zetu za kutoa nyimbo. Yeah.
Okay, to drop kwenye swali langu la pili wakati nimeongeza pale ni kwamba mchana tuliuliza watu kupitia Instagram account yetu wangepata nafasi ya dakika moja kuwashauri Diamond na Harmonize wangewashauri kitu gani? Sio time pia kutupa comment yako kuhusiana na ungepata dakika moja ya kuwashauri Diamond na Harmonize ungewashauri kitu gani?
Kabla ya kuwashauri, kwanza warejee kwenye kauli zao, uwaga sometime uwaga wanaziongea. Nimezisikia kwa wasanii almost wote nimezisikia. Kuna wakati Diamond Biggie mwenyewe akitulia anasema kabisa kwamba da, inabidi wasanii tuungane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja hivi na hivi. Sometime wanapost Insta story kwenye interviews, mara kibao kashaongea. Na Harmonize naye sometime akitulia unamkuta anaongea hicho kitu. Umeona hata kipindi hichi ambacho yupo nje kashaongea hicho kitu kwenye tour zake baada ya mabishano mabishano. Umeona naye aliongea hivyo kwamba Bongo hatusapotiani sijui nini na nini hivi na hivi. Kwa hiyo kumbe wote wana idea moja. Sasa kinashindikana kitu gani? Umeona? Kuna kitu gani kipo nyuma ya nani ya pazia? Kwa hiyo kile kilichokupo nyuma ya pazia wakitoe, umeona, wakunjue nafsi, kwa sababu jamii inawaangalia wao kwa macho mawili zaidi, wakunjue nafsi ili mradi hivi vitu vya makikikiki haya ambayo yanaharibia wasanii mwingine yafe, na ule mfumo wa machawa wakina Baba Levo wale nao wanachochea moto kishenzi. Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina sijui nani H Baba, wale wanachochea, yani wale wakina Karima Story. Unajua kama wakina Karima Story wana followers wengi na wanapata followers wengi kutokana na nini? Na the way wanavyokuwa wana public vitu ambavyo viko against na wasanii, yani wanachonganisha wasanii in short. Umeona? Mpaka kuna wakati, kuna kipindi fulani nilikuwa nahisi Harmonize anatoa nyimbo kwa sababu ya Karima Story na Mwijaku. Ukiona nani Karima Story anapush Harmonize toa nyimbo, toa nyimbo. Kesho unamkuta kweli Harmo anatoa nyimbo. Kama hiyo nyimbo ambayo niliimba hapa ile nini wakati wanahanya kugombea kiti. Teacher ile, teacher. Ile teacher ile na uhakika 100% ile ni pushing ya Karima Story. Umeona? Sasa uchonganishi kama ule, wale watu wakichange game ina change. But before Karima Story wakina Mwijaku sijui akina nani na nani kuchange, waanze kuchange wale wasanii wenyewe, kwa sababu wale wakionyesha kwamba sisi ni kitu kimoja, au huku chini watakosa nguvu. Baba Levo ataanzaje kumtukana Harmonize ikiwa Diamond anasema Harmonize is my son, bless zote, fanya hivi fanya hivi. Harmonize anasema I respect you my brother, umenitoa hivi na hivi, nafanya mziki wangu, nashukuru kwa baraka zako. Kiba naye anasema Diamond, I appreciate you, umefanya hivi na hivi, sisi ni kitu kimoja, twende tukapambane na kina Davido. Umeona Diamond akitoa ngoma Kiba anapost hivi na hivi, Kiba tunamuona kwenye sherehe za Mondi, Harmonize tunamuona kwenye sherehe za Kiba, umeona? Alafu sasa unakuja na wasanii wengine nao tunakuja tunajichanganya pale, hizi bifu bifu drama ambazo hazina kichwa wala miguu zinakufa. Karima Story ataposti nini?
Mfano wako umenikumbusha mfano mmoja nilikutana na kituko Instagram. Jamaa mmoja anamsimulia mwenzake kwamba Tanzania tunashinda kombe la dunia, tunafanya tunampiga fulani, tunaenda tunaenda. Afu ile jamaa akamuuliza mwenzake. Alimuuliza kama vile hiyo, afu baada ya hapo tunaamka ndotoni. Yaani kama vile anamsanua mwanae kwamba unaongea yote hayo, mimi naona kama vile umelala. Yani kwa hiyo tunaamka saa ngapi baada ya So wengi wanaichukulia kama vile ni ndoto, akiwezekana, lakini ni wish ya watu wengi, au sio?
Ni kweli. Ndoto. Ni wishi ya watu wengi, ila sometime waga najiuliza kwa nini hichi kitu hakiwezekani, ila najiuliza labda katika hii nature ya Watanzania sisi kizazi chetu, labda Tanzania tumeumbwa hivyo yani. Mtu asome asisome ila ana unafiki ndani yake. Umeona? Mwijaku kila akikaa kila siku utasikia unaongea na degree mbili hapa. Umesikia? Yaani kila interview yake utasikia unaongea na degree mbili hapa, kuwa makini. Mke wangu mimi ana masters sasa hivi anasijui anachukua nini. Umeona? Lakini maneno anayoongea sio ya degree mbili, sio ya degree mbili. Sasa unajiuliza, Bongo huyu ndo ana degree mbili, huyo la saba yukoje? Umeona?
Mtangazaji mwenye degree.
Huyo sasa huyo la saba yukoje? Wakati yule ndo ilibidi awe kipaumbele atumie degree yake kutengeneza sphere ambayo bongo mziki utakaa sawa, lakini ndo namba moja kuchonganisha. Umeona? Unakuta kwa hiyo hakuna tofauti ya msomi na sio kuwa msomi, especially kwenye music. Hii entertainment industry imegubikwa sana na hivyo vitu. Hivyo vitu vinakuja kuletaga maumivu pale unapokuta msanii kutoka Tanzania anaenda kushindania tuzo, tunakosa tuzo kwa sababu ya upumbavu wetu wenyewe. Unaona kama tuzo za MTV zile kura zilikuwa zinaonekana. Nilikuwa kuna wakati pale ilikuwa inaonekana kabisa Wizkid anamzidi Diamond. Afu Diamond alikuwa namba 2 pale. Kuna muda ilikuwa inaonekana Wizkid anamzidi kama 1000 hivi kura. Afu kuna muda Diamond anajaribu kumfikia anarudi. Anajaribu kumfikia anarudi. Lakini just imagine kama wabongo wote tungeungana kwamba oya, mbona tunaona kabisa kwamba hii gap la kura 1000 tunashindwa vipi? Bongo wote akina Mwijaku, wasanii wote akina Jux, akina nani, akina Karima Story, oya, sio poa, hii inakuja kwetu. Unafikiri Diamond angeshindwa kumpiga KO yule? Lakini usikute Wizkid hajatumia hata nguvu. The reality tu kwamba ya Nigeria kwamba tunampigia kura mtu wetu, lakini sio Bongo. Wewe unaenda kupiga kura, huyu anakunyima bando, wewe sio kweli. Huyu wewe unataka kuhamasisha, huyu anakupinga hivi na hivi. Hivyo vitu vinatufelisha of course. Yaani vinatufelisha. Yaani kuna siku nilisemaga wabongo aliyetuloga amefariki. Kwa sababu ndo hakunaga tofauti mkubwa mdogo, aliyesoma na asiyesoma katika entertainment industry. Unakuta mtu leo anasema bwana wasanii tuungane, kesho anamtukana mtu, wewe mimi uniambii kitu wewe. Kwanza si anasema, wanasemaje? Kuna msemo mmoja nilicheka sana. Uwaga sometime umekupo katika watu ambao nimeishi nao waga nautumia kama kitu staki, nasema abadan. Kiba anakwambia mi abadan sitomkumbuka Shilole. Umeona? Lakini wewe kesho kikaa anakuja kwambia wasanii bongo hatusapotiani, wasanii hatuungani. Ni vitu ambavyo sio vizuri obvious.
Oh yeah? Sawa bana. Huyu anaitwa Starshine na unaweza kutuambia unapatikanaje kwenye platform zako, Instagram, Facebook na sehemu zote ambazo unaweza kuwa unapatikana. Pia ni artist, lazima wakumbuke hilo pia. Usio kwa kuna timu huyu ndo mpinzani wa Mwijaku wapatikana.
Wakisema mpinzani wa Mwijaku atakuwa anakosea kwa sababu hata ni group kwenye magrupu ya kwao. No, mi ni musician. Yeah, ila naongea vitu ambavyo vinanipain. Umeona, kwa sababu kuna muda mi nilitaka niachie nyimbo nikasita, kuna muda kuna rafiki yangu anataka kuachia nyimbo akasita. Umeona, unaona da, bwana mabraza wanakichafua kishenzi, sisi hatuonekani. Umeona, ndo maana yamekuwa nimeongea hayo. Ila mi ni musician, naitwa Starshine. Namshukuru Mungu hadi hapa nilipofikia, hadi leo niko mwendo kasi nini, step fulani imefika, au sio? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wananifahamu, kuna baadhi ya watu watanifahamu kwa kupitia hii interview. Instagram wananipata starshine_tz, as well as Facebook wananipata Starshine Man, Twitter Starshine Man of course, and TikTok Starshine Man, inakuwa inaunganika ile. Yeah.
Bana mzuka sana, au sio?
Yeah. Sijui niwape kionjo kidogo ili mradi wajue. Sijui akaona naongea sana, kumbe mtu mwenyewe anaimba singeli au anaimba nini?
Nikupatie Verosa, Vogi Hamarenji au Lexus, mama gorofa, hapa kisima cha pesa oga sasa, moyo nakupenda, sema unachotaka utapata, ila unanitenda. Mali zangu kwako takataka, nimekupa almasi silver, hata dhahabu nitaki, unampenda masikini, nijibu wangu kipenza nakupa nini, japo nina pesa na mali nyingi sana nita toto mashallah unavyong'ara, minabaki hoi nagalaga napenda unavyovaa, hasa tukitoka baby unapendeza, hey, hey, ah, unapendaga baga kwa mayonnaise nitakuwekea, kwani unaitakaga yangu mashine utailamba na vanilla. E bwana, hizo project zina video mbili zipo YouTube. Ya hizo ndo zimeshatoka muda. So na ngoma nimefanya na Mbalulu, na ngoma nimefanya na Fatuma, na nyimbo nimefanya na nyimbo kama sita nimefanya na wasanii wakubwa. Wengine bado sijaruhusiwa kuwataja kutokana bado hatuja confirmed kuitoa. So watu wanifuatilie, wafuate, wanifollow kwenye page yangu ya Instagram, Starshine the Heavyweight Champion, mtoto wa Mama Dani. Watoto wazuri wananiita Shah Rukh Khan, siku hizi najiita Anthony Joshua. Imeisha hiyo.
Eh bana, nimependa umaliziaji wako kwenye uimbaji ile. Ze utetemo wa sauti ya mwishoni. Naomba upige mwendo kasi, yani taji ile mwendo kasi kwa mbwembwe alafu uzimalizie hizo naandikwa mwishoni kule, nisikie yale mawimbi yale. Mwendo kasi. Something like.
Unasikiliza, unatazama Mwendo Kasi, Mwendo Kasi TV online, habari zote unapata hapa. Udaku wa mjini, mziki wa bongo unapata hapa. Mwendo Kasi wewe, aya, Mwendo Kasi. Imeisha hiyo.
Mwendo kasi sisi, thanks for your time kwa kuweza kuangalia. Anaitwa Star Shine, behind the camera anaitwa Director MK. Maoni yako tayari hapo chini, usisahau kulike, kushare na kusubscribe, bila kusahau Instagram @MwendoKasiTV. We out here.